Hadi Kitale. Nikapanga naenda hadi kwa my dad nimuelezee kenye kimehappen. But nilipofika mahali my dad yuko, cause walikuwa najuana, nilikuwa nimeshamwambia huyu ndiye ameniajiri kazi. Nilipofika pale kila kitu ambaye kilitendeka nilikuwa nimeshasahau. Nikamwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia but nimesahau, nikikumbuka nitakuja. Nikarudi nyumbani mahali nilikuwa sasa nakaa. Saa 4 hivi ule mzee akanipigia simu akaniambia kuja hadi nyumbani. Nikamwambia siwezi kuja saa hizi, akaniambia chukua taxi, wewe kuja nitalipa. Nikamwambia nakuja kufanya nini? Akaniambia wewe kuja. My wife hata yuko ameshaenda US. Mke wake ukaa US na hata watoto wake ndiko alikuaga. Mimi nikasema siendi, na juu ninasikia huyu mzee sasa nikiwa peke yangu ninakumbuka yale alinitendea, but tukiwa na mtu siwezi elezea mtu. Nikajua siendi, nikasema heri anivute kazi. Sikuenda. The following day morning akakuja akanichukua. Sorry, hakuja sio siku alikuja kunichukua. The following day sasa akapiga simu, mimi nikasema sasa juu ni mchana wacha niende. Nilichukua boda boda na nikaenda. But nikiwa kwa njia, gari pickup ilituchomokea pande wa mbele. Ilikuja ikiwa imetugonga. Wakati huo hakukuwa na hizi pikipiki, ilikuwa bike. Ilikuja imetugonga na kuturusha juu na ikapita na ikapotea. Mimi niliona tu pickup ya cream. Sasa ile kuanguka, mimi nilianguka na upande huu ambapo nilivunjika mbavu tatu na huo mguu. Lakini sasa ambaye alikuwa amenibeba okay, baada ile ya kurushwa alianguka akagongwa kichwa akapasuka na huyo akazima tu pale. Mimi nilipelekwa hospitalini nikatibiwa na nikapona. Baada ya kupona sikakuwa sasa nirudi tena kazini. Mi baada ya kwenda sasa ili niende mahali tunapatana naye kazini. Nikiwa Kitale kuna mahali Bankless iko, kuna roundabout pale. Nikiwa hapo gari aina ya station wagon ilichomoka upande wangu wa kulia. Ilikuja imepita nami. Sijui ilinisukuma distance kiasi, lakini ilikuwa nikakwama kule chini. Sasa ilibidi ile gari kuinuliwa nikavutwa, but nilikuwa ni hata miguu zenyewe tu venye zinakaa zilikuwa zimevunjika zote, zile mbavu zikaachana. So nikakimbizwa hospitalini, but akasema kuna mbavu ambayo imechomoka na ni kama imedunga lungs. So nikatumwa hospitali nyingine private, nikaenda nikatibiwa, lakini nilikaa kitu miezi kama 6 kabla hata nifahamu niko hospitalini. Maana sasa nilikuwa pale sijielewi, sasa nile tu kuwekwa oxygen. But then before nikuwe discharged, nikiwa hospitalini ndipo nilianza sasa kunyongwa. Nasikia kabisa ninanyongwa. Nikishika nasikia kabisa huo ni mkono wa mtu. Basa hiyo ni usiku. Natoanisha nabaki tu na ile maumivu. The following day wazazi wakija kunitembelea nawaambia hapana, hapa kuna tax mimi napata ambazo sielewi. So one day usiku moja paka lilikuja likanikalia kifua nikiwa nimelala. Mimi ninaiona but venye imenikalia ile ni paka, but ile uzito iko nayo hata siwezi nikaiondoa pale. Una imagine paka ikiwa imefunga macho na kamguu kamoja, sasa ingine inaanza kukugonga gonga naye shingo hivi. Mimi nikaona ni kama ndoto, but then kuna nurse alikuwa hiyo hospitali ambaye ni muombaji, alikuwa kwa ofisi wakati huo, alikuja na Bible, alikuja akiwa ameigonga ile paka, ilirukia kwa dirisha na ikaenda. Sasa hapo ndiye alipigia my dad simu akamwambia, huyu kijana wenu kuna mambo inafanyika hapa ambayo hatuelewi, kujeni mumchukue maana it's like ako katika hali ya hatari. Sasa walikuja wakanichukua nikaenda nyumbani. After 2 days ndipo niliota nikiwa nimeketi mahali, kuna mtu alikuja akanishika mkono akanielekeza mahali kwa pango, kisha aliniketisha kwa jiwe, na pale kuna mahali kuna maji hivi. Alichomoa pete kwa mfuko akanivaisha na akaniambia, now you belong to us, na akaenda. Mimi nilikuwa katika ndoto. Kuamuka nilipata tu nyumba imejaa light, but stima nimeshazima, na nikashikwa na usingizi nikalala kabisa. Baada ya kulala nilijisikia kitu 6 morning, but ile kuamuka nilisikia mkono wote umeganda. Kuanza kushikashika ndio nilisikia kuna kitu nimeguza kwa kidole. Kuangalia nilipata nikosa na pete kabisa. Sasa sio ndoto, nikainuka nikaamuka, nikauza my cousin ambaye alikuwa nikaisha, hii ni vitu gani? Sasa aliishika ati aitoe. Alianza kutetemeka na akaanguka chini. Mimi nikajua hapa sio kawaida. Mimi kuitoa ilianza ikaanza kuchange colors. Then juu yake hapa hivi iliniletea ka screen kadogo, mimi kuangalia nikajiona ndani ile nini pete nikiwa nimewekwa mali kwa kachupa ndani. Mimi mambo ya uabudu ibilisi nilikuwa ninajua yako, but sijawahi amini ama kudhania naweza patana naye. So my cousin alinichukua akanipeleka kwa pastor wao.
Pastor akaelezewa, naye alikuwa anaelewa yale maneno.